Deputy President William Ruto now claims that hate leaflets, the use of provincial administration staffers, and threats to the Electoral Commission are desperate ploys by the state to subvert the elections. Addressing campaign rallies in the Mount Kenya region, the Kenya Kwanza presidential candidate called for a peaceful election and asked Kenyans to exercise their democratic rights.
With only 6 days to the election, the chilly weather compounded by rains in Nyeri and Muranga counties could not stop the Kenya Kwanza presidential campaign entourage. From Naromoru, Nyeri town, to Murang'a town and Kangema in Murang'a County, DP Ruto was racing against time to fight off his competitors in the region.
Hawa watu tayari wanajua tumewashinda, si wanajua hivyo? Ndio unaona sasa wamekuleta maneno mingi, mara wanasema Chebukati yako na nini, mara wanasema IEBC iko na shida gani, mara wanasema register iko na shida gani. Ndio hawa wametengeneza leaflets, ndio hawa wanapeleka, wanajaribu kuchochea Wakenya, ndio wale wamefika kwa machief, wanajaribu kununua machief ati alafu machief wanunue watu ya kuvuruga uchaguzi, kwa sababu wanajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 5, mwezi wa 8 Wakenya wameamua rais na viongozi wa taifa letu la Kenya tayari.
DP Ruto claiming President Uhuru Kenyatta had abandoned his hardline position on who should succeed him.
Rais amesema sasa ako tayari kuhandover kwa yule mwananchi wa Kenya watachagua. Bas, hapo tuko sawa kabisa bwana rais. Zamani walikuwa wanatuambia ati utachaguliwa na deep state, sijui na system. Saa hii wamekubali ni raia wataamua. Si namna hiyo? Jana tena rais amesema yule mtu ambaye hatachaguliwa waende nyumbani na yeye. Bas, bwana Kitendawili, umesikia mambo ya Uhuru Kenyatta? Tarehe 9 mwezi wa 8 Uhuru amesema muende nyumbani na yeye.
The Kenya Kwanza presidential candidate asked supporters to ignore what he described as state-sponsored scare tactics that allegedly included hate leaflets and deployment of the provincial administration to the political arena.
Wakenya wote mahali popote walipo wakubali tuwe na uchaguzi wa huru, haki na amani. Msikubali kuchochewa na mtu yeyote. Hawa jamaa wanajua tumewashinda, ndio wanajaribu kuvuruga hii uchaguzi, ndio wanatengeneza maleaflet, ndio wanatengeneza mapamphlet, ndio wanaendesha mambo ya uchochezi, ndio wanafanya mambo ya machief, ati machief wavuruge uchaguzi, ndio wanapanga hiyo mambo ingine dhidi ya IEBC. Lakini nawaambia Wakenya, mtulie pole pole, hii uchaguzi tutamaliza kwa njia ya haki na amani.
DP Ruto rebutted claims that his campaign was fashioned around discrediting the president.
Mimi nataka nimuulize nyinyi watu wa Karatina, mumesikia sisi tukitusi rais? Si Joho ndiye alitukana rais? Si ule kina Babu Owino ndio wanamtukana rais? Si wale kina Junet ndio wametukana rais? Sasa sijui confusion imetoka wapi. Wale wa kutusi rais ndio watu wazuri siku hizi. Sisi ambao tumekuwa tukisimama na yeye sijui tu, nafikiri iko problem mahali fulani, I don't know where it is.
Mumewahi sikia William Ruto akitukana yeye? Na mtu akitendawili amemtukana? Babu Owino amemtukana? Rigathi ashaimtukana? Ndio tumemwambia rais kwa heshima, tafadhali, kama umechanganyikiwa kidogo tunakusamehea, lakini ni hii mambo ya kujidanganya ati watu wa Mlima Kenya wanaweza pigia mtu ya kitendawili kura, na wamekataa.
President Uhuru Kenyatta has accused the Ruto-led Kenya Kwanza Alliance of running a campaign of insults and deceit. And as the curtains come to a close on the campaign scene, DP Ruto takes his presidential campaign to Kirinyaga and Kiambu counties on Wednesday.
Wacha nione kura ya William Ruto Mathira, kura ya William Ruto.
Sam Ogina, Citizen TV in Nyeri County.